Kwa mashabiki wa Young Africans mara baada ya mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain kutamatika na Young Africans kuondoka na ushindi wa goli moja, goli pekee likifungwa na Stephen Aziz Ki. Kama kawaida yetu, Mpenja TV tumepita katika mabanda ya mabanda umiza kwa ajili ya kushuhudia wananchi wanazungumza nini. Twende tukazungumze nao. Habari, uko vizuri?
Niko poa.
Hii furaha unaielezeaje?
Naweza kusema this is Yanga. Ukisema timu kubwa inafanya mambo makubwa kwa wakati ambao watu hawazanii ifanye. Sasa Yanga idu here. So naweza kuambia Yanga ni timu kubwa na ndio hichi ilichokifanya.
Kwa hiyo haya matumaini yalikuwepo au imekuja tu?
Yalikuwepo, ukiangalia timu tuliokuwepo nayo ina wigo na ni mpana. Kilichokuwa tunakosa ni ile utimamu wa kwenye hizi mechi. Baada ya kudraw hapa tukapata nini tunatakiwa tuende kufanya, mwalimu akaambia wachezaji na nahisi umeona mwenyewe wametekeleza. Tuko pamoja na Yanga Afrika.
Sawa, tuzungumze na mwananchi, ulikuwa unazungumza?
Yaani kila siku tunabeba sie. Hapa ndio umepata haki na wao waione mashindano yakoje. Sio tunabeba sie, tushachoka kuwabeba. Tushachoka kuwabeba, mwaka jana tumewabeba. Baraka zimetosha. Waja kwa wanaume kule. Sio ushindi wa Tigo Pesa kila siku. Wewe ushindi wa Tigo Pesa wakauone kule. Kule kuna ushindi wa Tigo Pesa. Njooni kwa wanaume.
Mimi naweza kusema naongea hivyo kwa sababu ya machungu. Kafungwa saa 10, kafungwa saa 12, lazima aongee hivyo. Ni sawa sawa na mtu arofiwa na mtoto wake, ndio maana naongea hivyo. Mimi najibeba, nachukua ligi najibeba. Najibeba mwenyewe. Mimi ni Yanga Afrika. Afrika hakuna timu kama mimi.
Mwananchi, hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Niambie, huu ushindi umekuja umeutarajia au imekuja tu? Goli la Stephen Aziz Ki kwanza unalizungumziaje?
Ushindi nimeutarajia kwa sababu nilikuwa najiamini kwamba nitaenda kupindua meza kule.
Ulikuwa unaamini?
Najiamini.
Umeshangilia sana, ulikuwa una Mara ya mwisho Young Africans inatinga makundi wewe ulikuwa na umri gani?
Sana sana sana, nimefurahi sana. Unasema?
Mara ya mwisho Young Africans inatinga makundi ulikuwa na umri gani?
Mara mwisho anza kushabikia Yanga.
Young Africans inatinga makundi ulikuwa na umri gani?
Sasa sikumbuki vizuri kwa hilo.
Lile goli la Stephen Aziz Ki unalizungumziaje?
Ni goli bora sana kwa sababu cha kwanza ni goli la ugenini, alafu cha pili tulitegemea sana kutoka kwake kwa sababu amezungumzwa sana kwamba yeye ni mbovu, tumepigwa, lakini tumefurahi kuona ametupeleka mbele.
Vimba, hebu vimba sasa mwananchi. Mbona kama umepooza?
Sijapoa. Yaani mimi najisikia fresh kabisa, yani haina noma. Tumepiga, tumeua.
Sawa, njoo zungumza, unabashara sana. Unataka kusema?
Ndio. Yaani mimi sina la kuongea sasa, ni furaha iliyo kwa hapa hapa. Yaani ni furaha tupu. Yaani mwanzo mwisho. Kwanza hapa nilipo nikitoka na hapa moja kwa moja naenda uwanja wa ndege kuwasubiria Yanga. Hata kama tunarudi mwakani mimi nitawasubiria.
Yaani hauendi kulala nyumbani
Hamna kulala. Unalalaje furaha kama hii mama? Unalalaje? Yaani leo kwanza ni furaha. Kuna mtu anabeba kichupu chupu. Ashika na nini? Hatuongei sana. Hatuongei. Sisi lengo letu sio kushiriki kwenye makundi. Lengo letu sisi hapa kuleta ubingwa. Achana na watu wa makundi, achana nao. Sisi tunataka kuleta kombe hapa uwanjani.
Kombe la shirikisho.
Kombe lolote, hata kombe la kikombe cha kahawa sisi tunakileta.
Lile goli la Stephen Aziz Ki unalizungumzia?
Yaani ile goli la kimataifa, ile goli unaweza kumuoa mtu mmoja pale. Hatusongee sana, nitakunong'oneza kidogo.
Nani?
Kama ulivyosikia, ndio huyo huyo. Ndio huyo huyo. Yaani Yaani nakwambiaje?
Wananchi mna furaha.
Nitazungumza sana sasa hivi. Neno langu la mwisho ni ushindi, tunasherehekea na Yanga mwanzo mwisho.
Leo hakuna kulala.
Hakuna kulala. Naenda airport kama anaweza kunifuatilia twende hadi sasa hivi.
Sawa. Wananchi wengine mbona ni kama mmepotea? Habari.
Salama kwema.
Wewe ni mwananchi bila shaka.
Ya, bila shaka.
Naona tabasamu.
Ya, kabisa bila shaka.
Ni baada ya miaka mingapi furaha inarejea?
Miaka mingi sana. Nadhani sasa hizi furaha yetu ya nyuma wote waweza kurudisha sasa hizi. Tuamini matokeo ya hapa Bongo, tukienda kule watu wengi sana wanaamini mpira utakuwa mgumu. Lakini mpira matokeo mabaya sana. Unaweza historia kubeba, lakini mpira unakuwa na matokeo ya kikatili sana. Ndio kilichotokea Uarabuni. Watu wengi wakaamini kama Yanga atashinda. Lakini sisi tumeweza kuonyesha kwamba sisi tuweza kushinda tunao na makundi tunaingia, tunafika mpaka nusu finali. Hamna ambaye ataamini.
Yaani hakuna ambaye anaamini.
Hamna ambaye ataamini. Kama hapo kuamini kwamba tunaenda kushinda kule na watu waamini kama tutafika mpaka nusu finali. Nakwambia
Leo nani amekukosha sana katika kikosi cha kwanza ambacho kimeanza?
Kila timu imecheza. Kila mchezaji ametimiza kile ambacho mwalimu alitaka atimize. Ukija kuangalia kipa, fullback, defense, midfield, striker, kila mtu alicheza kama timu inamhitaji acheze.
Of course yani wote wamecheza fresh.
Yupi ambaye tunampa sasa man of the match?
Man of the match ni mtu ambaye katika ushindi
Stephen Aziz Ki.
Aziz Ki. Hiyo ni man of the match kwa saizi. Huwezi kuwa man of the match mtu mwingine. Ukisema mwache Diarra anafuata yeye.
Kwa sasa hivi Nabi aendelee kusalia ndani ya klabu ya Yanga.
Nabi yupo na bado ataendelea kuwepo.
Sio yeye kwa mnamkataa.
Hapana, hizo tetesi zilikuwepo tu kutokana na watu wa pembeni. Lakini Nabi bado yupo, ataendelea kuwepo na bado yupo sana. Bado tuna mpango naye mingi na bado tuna imani naye sana kwenye timu yetu. Kwa hiyo nashukuru katika hilo. Wewe umejisikiaje binafsi?
Mimi niko vizuri.
Umejisikia basi sawa, karibu.
Mwananchi mwingine ambaye kuzungumza. Mbona mnakimbia wananchi? Mwananchi uko vizuri?
Niko vizuri dadangu.
Mbona kama umepooza, ulikuwa unashangilia sana?
Nilikuwa nashangilia sana. Unaona mpaka sauti imekauka hapa.
Tuambie mchezo uliuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa na tension vipindi vyote viwili, kila mtu alikuwa amsema mwenzake. Na kama unavyojua mpira mchezo wa makosa. Mtokea kosa kama hivyo tumepata bahati tumeshinda.
Yanga walikuwa wapi vizuri zaidi wakawaini hawa Tunis?
Pande zote walikuwa wazuri, kuanzia beki, midfield, kati, mbele wote walikuwa rahisi. Walikuwa vizuri sana.
Nani sasa tunampa nafasi ya man of the match?
Na hapa wote siwezi kumchagua mchezaji mmoja, wote wamepigana. Wote wamepigania.
Sawa, mwenzako amesema anaenda kulala airport, wewe unaenda kulala nyumbani?
Wewe mwache akalale airport. Wewe kama enda kulala airport akalale airport. Mimi nalala nyumbani kwangu. Mimi na ushindi na furaha tu ushindi wa leo. Yaani nilale nyumbani alale huko asubiri, wote ni sawa tu.
Neno moja kwa ukikutana na Nabi utamwambia neno gani baada ya kutinga hatua ya makundi?
Namshukuru kwa hapa alipotufikisha. Sina kingine zaidi ya shukrani.
Aendelee kusalia ndani ya club.
Endelee kusalia ndani ya klabu. Hao sio mashabiki wanaosema Nabi aondoke. Hata kama tukipoteza game ya leo, Nabi mimi kwa upande wangu Nabi ni kocha wa Yanga baki.
So mmoja alikuwa anampinga.
Ni mchezo wa makosa, unajua unapolaumiwa sema mashabiki sasa tuna shukrani. Unajua usitegemee kila siku utafanya kitu kizuri tu, lakini kuna siku utafanya kitu kibaya. Utakapofanya kibaya na hapo wanapokupiga, lakini hawaangalii nyuma amekutoa wapi. Yanga sisi tulikuwa mbovu zaidi nyuma miaka mitatu mingapi nyuma huko. Angalia Nabi alivyokuja. Tumekuwa kwenye section mzuri. Timu imebadilika, timu inacheza vizuri. Sio kama leo wachezaji wote wamepambania timu. Mwisho wa siku tunashukuru kwa matokeo yaliyotokea.
Kwa hiyo safari ile ya ligi ya mabingwa baada ya kufeli huku sasa tutaishia hatua gani baada ya Young Africans kutinga hatua ya makundi?
Siwezi mimi kusema tutaishia hatua gani, tushaingia kwenye makundi.
Yaani ni moja kwa moja mpaka kwenye finali.
Ngoja yapangwe ndio tutajua tunakutana na nani. Siwezi kusema finali, maana nikisema moja kwa moja mpaka finali mpira ushachezwa ushaisha. Akina iombea timu kila la heri iendapo kwenye hatua ya makundi.
Sawa, mwananchi vimba. Vimba.
Na vimba sio kwa kutoa sauti, na vimba tu.
Wana Simba sijawaona hapa. Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni mashabiki wa wadau wa soka kutoka maeneo ya Tabata Shule. Tulitembelea moja ya kibanda umiza ambacho kilikuwa kina mashabiki wengi sana. Tumetazama mpira hapa Young Africans ikitinga hatua ya makundi katika ligi ya shirikisho barani Afrika. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.